Ni bora ukaweka undugu na mwanajeshi au JWTZ. Kiukweli hawa jamaa mimi nawapigia saluti, kweli ni wazalendo. Hawa jamaa wana, yaani kiukweli wako peace, yaani mwanajeshi yuko peace kuliko polisi. Polisi ni waonevu, yaani polisi ni waonevu. JWTZ anaweza akakupa lifti, akikupa lifti anaweza akakupigisha tu stori, vipi dogo, safi, shwari shwari, anaona umetoka kwenye mihangaiko, yaani fresh. Alafu hawa jamaa JWTZ yani hawanaga malingo kabisa, yani hawanaga malingo kabisa, yani hata kidogo. Mimi nakumbuka siku moja, nakumbuka nilipanda gari nzuri, ilikuwa V8, nilishangaa sana kweli, niliamini kwamba JWTZ kweli ni jeshi la wananchi. Nakumbuka yule jamaa alikuwa na V8, alinikuta maeneo ya Mafinga juu, unavyokuwa kama unaenda Lumwago, anaita kama natoka ile shule ya sekondari ya Miso Secondary School. Yule jamaa siku hiyo mvua bwana ilikuwa inanyesha. Sasa ukiangalia pale pana kaumbali fulani, pana kapoli fulani mpaka uje ufike huku kwenye hizi nyumba za jirani kuna kaumbali fulani. Jamani, nilikuta gari imesimama JWTZ. Jamaa akanipakia akasema, dogo vipi? Safi bwana, unaenda wapi? Nikamwambia bwana, ndugu yangu mimi nafika Mafinga Jambeki, kamvua kananyesha, viatu vilikuwa vina matope. Yule jamaa alinipakia, alivyonipakia nakumbuka yule mwanajeshi alinipa na maji ya kunywa, nikanywa, nikanywa. Baada ya kunywa yale maji, yule jamaa alinifikisha mpaka Jambeki. Nakumbuka alisema, dogo vipi, unaenda unasafiri tu unaenda? Nikamwambia ndio, nasafiri naenda Makambako. Akasema mimi mwenyewe naenda huko huko. Yule blaza alinipakia bila shida, tulipiga stori vizuri, tulipiga vizuri. Yaani hakuona ule utofauti kati ya yeye pamoja na mimi mwananchi. Alisema dogo, usiogopage, usiogope dogo, hizi ni kodi zenu mnazolipa, msione tupo kwenye haya magari. Haya magari ni kodi zenu mnazolipa. Nilishangaa sana, nilijisikia yani niko huru, nikajisikia kweli niko na mtu wa serikali. Lakini polisi akikupa lift kiukweli, moja, asipopitiliza na wewe akaenda na wewe kituoni akasema bwana, yule ndugu tuliokuwa tunamtafuta huyu hapa sasa, anakuweka ndani. Akishakuweka ndani, maana yake pale lazima utatoa chochote. Ndugu anapokuja kukuona lazima utatoa chochote. Yaani polisi kwanza, hata awe ana gari tu au ana pikipiki, akupe lifti mwananchi wa kawaida, yaani hiyo inakuwaga ni ngumu, inakuwa ni shida, inakuwaga ni shida sana. Umeona, ni shida sana. Yaani polisi ukiona amekupa lifti, lazima anaweza moja, asipokutengenezea kesi; mbili, asipokutafutia kosa. I say. Na ndio maana inakuwa ni vigumu sana hawa jamaa hata kama wanastaafu, inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana. Inakuwa ni ngumu sana. Yaani kuwa na ushirikiano na raia kutokana na yale maisha ambao wameyaishi wakae kipindi wana vyeo, na wengi wakistaafu huwa wanahangaika sana polisi, ni tofauti na wanajeshi. Wanajeshi kiukweli, mwanajeshi ni mkarimu. Mwanajeshi ni mkarimu sana, tofauti na polisi. Kwanza polisi wana manyanyaso. Ukitaka kuamini, ukikaa kama umekaa lock up, unaweza ukaamini hiki ninachokuambia, japo sio wote, lakini polisi kwanza wana matusi, wanatukana matusi wale jamaa kama hawajazaliwa na mama vile, wana matusi. Ukikaa mle lock up wanatukana tu, yaani wanaweza kukuona kama we ng'ombe tu, sio mtu, yaani wanakuona kama huna thamani. Ukikaa mle lock up saa nyingine Wanaweza wakamwaga maji mlale mmesimama. Hao ni polisi. Ukikaa mle lock up mle, lock up mle central. Saa nyingine wanaweza wakamwaga maji, yanaweza akamwaga maji, kwa mfano kama ni unyayo huu, wakamwaga maji labda anaishia humu, kwamba kitendo cha kuweka ubavu na kulala inakuwa ni shida. Hiyo ndio furaha yao. Yaani furaha ya polisi ni kuona raia anapata mateso. Furaha ya polisi ni kuona raia anamnyanyasa raia, anamuona kama ni mbwa. Haya nayoongea mimi nimekaa lock up. Nafahamu. Jamaa wana matusi. Wakati nipo lock up, alikuja afande mmoja, alitukana yale matusi. Alitukana yale matusi kama hajazaliwa na mama. Alitukana yale matusi kama hana mzazi. Alitukana yale matusi kama hana wazazi. Anatukana matusi, kosa hakuna, lakini anavyotukana, yani anawaona sijui nyinyi kama ng'ombe, anaona kama mbuzi. Kwa hiyo polisi, ndugu zanguni, kama wewe ni polisi ambao utakuwa unanisikiliza, jitahidi kutengeneza mahusiano mazuri na raia, kwa sababu kazi huwa inaisha. Yaani hiyo nguo ulioivaa, hiyo nguo ulioivaa, kuna watu walishaivaa, wengine walikufa, wengine walistaafu. Alafu pia kazi ni kama koti la kuazima. Ni kama koti la kuazima, muda wowote mwenye koti lake anaweza akalitaka. Kwa hiyo tengeneza kesho yako iwe vizuri zaidi kuliko leo. Hebu angalia, mtu anakufa, raia wanashangilia. Badala ya kuumia na kulia, raia wanashangilia kwamba afadhali amekufa. Just think yourself. It is so very, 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 very impossible to understanding me, but this is true. It is better you create today to be a better than tomorrow than today. Yaani, hebu itengeneze kesho yako kuwa, yani tengeneza urafiki na raia. Kesho mtakutana. Unajua milima huwa haikutani, ila binadamu mara nyingi huwa tunakutana. Binadamu huwa tunakutana mara nyingi sana. Ila milima huwa haikutani, ila binadamu tunakutana katika nyakati tofauti tofauti. Mimi naishi na rafiki yangu mmoja alikuwa ni polisi, ya yeye amestaafu. Maisha anayoyaishi, hata kusema kwamba alikuwaga ni askari, unakataa. Ni maisha ambayo ni magumu. Watu wanamsema vibaya mtaani kwamba alikuwa ni katili, alikuwa ni mbaya kwa raia. Kwa hiyo ni bora ukatengeneza kesho yake, na sio polisi tu, hata wewe ulioajiriwa, uwe ni dereva, dereva wa STK, yani waajiriwa wote wa serikali. Kiukweli waajiriwa, kuna baadhi ya waajiriwa wa serikali, yani huwa wanajiona labda wanapotembelea hayo magari yameandikwa STK, huwa wanajiona kwamba dunia ndio umemaliza, dunia hujamaliza. Mimi nakumbuka siku moja napita sehemu fulani, kuna zebra, lakini pia una cross kama unaenda hospitali. Yule jamaa wa dereva wa gari ya STK alikuja, aliingia mazima, hajawasha indicator, hajawasha nini, aliingia mazima, nusu anivunje. Kwa sababu tu ndugu yangu una gari ya STK. Ndugu yangu sikiliza, sisi Wahehe tunasemaga hivi, na udodi waikala. Leo upo kwenye hiyo gari, unaona watembea kwa miguu eti kwa sababu gari STK au SU soma ule. STK eti sitaki shari. Sitaki kaa pembeni. Usijione kama umefika. Maisha ni mduara, kuna kupanda, kuna kushuka. Leo unaweza ukawa upo kwenye gari, lakini kesho ukashuka tukakutana mtaani.
Koo ndugu zanguni, hebu tengenezeni kesho yenu iwe nzuri zaidi. Asanteni sana, siku mwema, chao.